Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambao of course bwana tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vimekuwa vikihusisha macelebrity wakubwa sana kuweza kutokea East Africa hapa, lakini pia na 255 kiujumla, na katika vipengele tofauti tofauti, kwa sababu wamekuwa wakienda viral kwa kiasi kikubwa sana, na kadri ambavyo wanazidi kudeliver ile value yao katika jamii ndivyo ambavyo of course idadi kubwa ya watu inazidi kuwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana, na mambo ndivyo ambavyo yanazidi kwenda katika namna fulani ambayo inakuwa ya kiutofauti. So kuna big issue ambayo imeweza kurise hapo, ambayo hii bwana of course imeweza kuchanganya idadi kubwa ya watu na wengi pia kuweza kubaki in doubt kwa kiasi kikubwa sana na kuanza kujiuliza kwamba nini hichi ambacho kimeweza kuhappen na vitu kama hizo. So hii bwana ikimuhusu moja kati ya celebrity ambaye anatokea hapa 255 na of course amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na wazazi wenza katika nyakati tofauti tofauti, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course bwana amekuwepo na mafanikio makubwa sana katika industry ya music, lakini pia kila siku anazidi kuelevate kwa ukubwa zaidi na kuweza kuonekana kwamba ni moja kati ya maartist ambao wana impact kubwa sana katika music, na hiyo iko wazi na ni jambo ambalo of course idadi kubwa ya watu wamekuwa tukiliangalia, na mwisho wa siku bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao kati ya mtu ambaye of course amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi mengi sana na katika season tofauti tofauti, ambayo hii bwana imezidi kumfanya pia ajikute kwamba amekuja ku evaluate na kuweza kuona kwamba mtu sahihi kwake right now ni mtu aina gani. Mwisho wa siku amefikisha miaka 35 na tumeweza kuona kwamba ni kama vile ameweza kupunguza ule ujana mwingi wa kuweza kuwa na date na wanawake wengi na vitu kama hizo, na right now tumekuwa tukiona bwana mapenzi yake anahamishia kwa mtu mmoja tu ambaye si mwingine bali ni Zuchu na familia yake kiujumla, kwa wale watoto ambao aliweza kuwapata na wake wenza na vitu kama hizo, nikizungumzia kwa mtu kama vile Zari the Boss Lady ambako ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia na huku kwa Tanasha Donna ambako huku ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior. So kwa kuwa bwana kuna moja kati ya celebrity kutoka kipande cha Kenya pale 254 ambaye huyu bwana ameweza kuzua gumzo kwelikweli. Kumbuka kwamba ni moja kati ya mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye of course kipindi cha way back alikuwa naye na uhusiano na kimapenzi na mwisho wa siku akafanikiwa kumpatia zawadi ya mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior. So kuna jipa ambalo limekuja kuibuka, kumbuka kwamba na yeye bwana kadri ambavyo anakuwa anaona bwana mafanikio ya Diamond Platnumz yanavyozidi kuwa kila siku, lakini pia the way ambavyo anakuwa ni moja kati ya artist ambao wana impact kubwa sana katika industry, hichi ni kitu ambacho kimezidi kumvutia sana kuweza kuona kwamba alipoteza nafasi kubwa sana kipindi cha way back na hana budi kutaka kuirudisha tena, kwa sababu anaamini kwamba itarudi, kwa sababu tayari aliweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto ambaye huyu ni kiunganishi kikubwa sana, na especially ukiangalia Diamond Platnumz anamkubali sana mtoto wake ambaye anaitwa Nasib Junior, lakini pia hata mama yake mzazi ambaye huyu si mwingine ni Sandra, na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, amekuwa akionekana anamkubali sana huyu mtoto ambaye anaitwa Nasib Junior. That's why bwana ukifika tu hapa 255 basi utaona baadhi ya video nyingi sana ukiweza ku look in, kuweza kuvibe na vitu kama hivyo. Hiyo vyote vinaashiria ni kwa jinsi gani ambavyo upendo mkubwa upo kwa watoto wake au kwa familia yake kiujumla. So kuna jambo zito ambalo limeweza kuibuka ambalo hili ambalo of course limeweza kushtusha idadi kubwa ya watu na wengi bwana kuweza kustaajabishwa na kitu ambacho ameweza kukifanya superstar huyu kutoka Kenya ambaye si mwingine bali ni Tanasha Donna, ambacho of course kimeweza kuonekana kwamba kimeweza kumliza pia hata mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye yuko naye right now, hausi mwingine bali ni Zuchu, kutokana kwamba haku expect kwamba mtu kama Tanasha Donna atafanya kitu kama hichi ambacho of course anajua dhahiri shairi kwamba maumivu yake huwa yanakuwaje kwa yule mtu ambaye anatendewa na vitu kama hizo, kwa sababu anaamini kwamba ni mtu ambaye of course kapitia season tofauti tofauti haswa katika uhusiano wa kimapenzi. That's why bwana amekuwa ni mtu ambaye ame grown up katika issue kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni gumzo kwelikweli. Kumbuka kwamba bwana Tanasha Donna ni kama vile bwana inaonekana ameshindwa kabisa kuweza kuvumilia lifestyle yake ambayo amekuwa akiishi kwa kipindi cha muda mrefu akiwa pale nchini Kenya, kuweza kuonekana kwamba yuko single peke yake, lakini amekuwa akimlea tu mtoto wake kwa kipindi cha muda mrefu, na huyu si mwingine Nasib Junior ambaye of course ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So scenario kama hizo zimekuwa zikimdrive crazy na kuweza kujikuta bwana yupo katika mazingira ambayo anakuwa ni magumu sana. So siku ya leo ni kama Vile anaonekana dhahiri shahiri kwamba ameweza kuchoka hii scenario ya kuweza kuonekana kwamba ni mwanamke ambaye ni mzuri, ana qualification zote za kutaka kupendwa na mwanaume ambaye of course mwenye mafanikio kama Diamond Platnumz, ambaye of course ana fan base kubwa ya watu, lakini pia ni mtu ambaye kwenye upande wa kifedha pia yuko vizuri na vitu kama hivyo. So Tanasha Donna ameamua kuweza kuzua gumzo kwa kuweza kutuma ujumbe huu mzito bwana, kwa kuweza kumremind Diamond Platnumz hahitaji kuweza kurudiana naye kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course kimekuja kuzua, naweza nikasema, mzozo mkubwa sana. Kumbuka Diamond Platnumz yupo na mpenzi wake mwingine ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, na right now pia kumbuka kwamba rada zake hazisomi kwamba yuko hapa 255, yuko kipande cha Amsterdam kule akijiandaa na moja kati ya show yake ambayo ana perform siku hii ya leo mida fulani hivi ya jua kupunga. So hiyo inamaanisha kwamba hizi meseji kama hizi bwana zinakuwa zinaleta impact mbaya pindi ambapo Zuchu atakuja kuziona kwa namna moja nyingine, kwa sababu ataamini hawa ni watu ambao wamekuwa na mawasiliano makubwa sana tokea way back, more than ya kuonekana kwamba ni wazazi wenza wakiwa wanahitaji kuweza kuhakikisha kwamba anaingia tena kwenye uhusiano wa kimapenzi na vitu kama hivyo. So huu ndio mgogoro mkubwa ambao umekuwa ukimwattack Diamond Platnumz for this time around. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii moja ni kati ya changamoto kubwa sana ambayo imeweza kutokea, na inaonekana dhahiri shahiri kwamba Tanasha Donna amekuwa mtu ambaye yuko serious sana kwenye hichi kitu ambacho of course kwa Diamond Platnumz kinakuwa kinamweka katika mazingira magumu sana kuweza kuonekana kwamba huenda akaweza kuiharibu pia naweza nikasema ndoa yake alikuwa ameanza kuijenga kwa mikono yake mwenyewe. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.